Mtazamaji wa Elikunda TV, habari tuliyoipata kwa kina ni kwamba watu wawili wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa katika ajali mbaya iliyotokana na gari aina Noah kutumbukia mto wa Wami baada ya kugongana na lori linalodaiwa kufeli breki katika eneo hilo ulipo mto katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Bi Zainab Kawawa, watu waliofariki ni mama mmoja mtu mzima ambaye jina lake halikufahamika pamoja na mtoto wa miezi 9 ambaye mwili wake bado haujapatikana. Elikunda TV itaendelea kukuhabarisha zaidi kwa matukio mbalimbali yanayotokea kwa kila wakati. Endelea kusubscribe, na huyu hapa mkuu wa wilaya Bi Zainab Kawawa akifafanua zaidi.
Noah alipoona ile spidi ya lori aliamua kurudi reverse kwa sababu yeye alikuwa ndio yuko katikati ya daraja la mto Wami. Kwa hiyo aliamua kurudi kwa reverse. Wakati anarudi kinyume nyume, ile lori liliendelea kuja kwa mwendo wa kasi sana na hatimaye ikagonga kwenye Noah, na Noah ilitumbukia kwenye daraja na kwenye maji ya mto Wami. Katika gari la Noah palikuwa na abiria 6, na kati ya hao abiria 6, abiria 4 wamejeruhiwa, lakini abiria 2 wamefariki. Katika hao abiria 6, abiria 5 ni watu wazima na mmoja alikuwa ni mtoto wa miezi 9. Katika hao waliofariki ni mama mmoja ndio amefariki, lakini na mtoto pia wa miezi 9 anakisiwa kuwa amefariki na mwili wake mpaka sasa bado haujaonekana kwa sababu umezama kwenye maji, na maji ambayo yanapita hapa kwenye mto Wami yanapita kwa mwendo wa kasi sana. Wasihi wananchi tuendelee kuwa na subira na tumuombee mtoto huyu wakati tunaendelea kutafuta mwili wa mtoto wa miezi 9 ili uweze kupatikana. Lakini pia madereva wote ambao wanatumia hili daraja niwape pole kwa sababu wamesubiri hapa kwa muda mrefu. Hali hii imesababisha foleni, na vile vile niwaombe wachukue tahadhari kwa sababu hili eneo lina maji mengi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.